Nisikilize wananchi wawili au mmoja, mje mnieleze kwa nini mlikataa mradi wa serikali.
Sababu kubwa ni taarifa za hela fedha zinazotolewa na wananchi hazipatikani. Tuna zaidi ya miradi minne au mitano hatujaitekelezwi. Mradi wa kwanza ambao ndio wananchi wameleta shida ni mradi wa choo chetu hiki, tumechanga milioni shilingi 40,000 kwa kila mwananchi wa kata ya Riroda 40. Hatuoni maendeleo, choo imekaa zaidi ya miaka mingapi haieleweki.
Tumechanga fedha shilingi 40,000 kila kaya, lakini hatukuletewa taarifa ya mapato na matumizi. Mkuu wa wilaya akatuahidi atatuma wakaguzi, sijui kama wametumwa. Lakini vile vile lingine, kuna fedha zilikuwa zinakusanywa kutoka kwa wanafunzi wanaotoka nje ya kata ya Riroda kwa ajili ya kusaidia swala la miundombinu, lakini fedha hizo hazikufanya chochote wala hatukupewa taarifa yake. Mkuu wa wilaya akatuahidi akatatuma watu wa TAKUKURU kuchunguza. Sina hakika sana kama wamekuja kuchunguza. Wananchi hawakugoma, walitaka taarifa zao kwa uwazi.
Sasa haiwezekani mtendaji mtu mmoja ambaye ameshindwa kusoma mapato na matumizi akawafanya na nyinyi mkatae kushiriki kwenye miradi ya serikali. Haiwezekani. Ukisoma waraka namba 6 wa elimu wa mwaka 2015 unaainisha wajibu wa serikali na wajibu wa mwananchi, ushiriki wake kwenye miradi kama hii. Kilichopaswa wakati ule, nyinyi mmeshajua tatizo ni mtendaji. Labda mngeniambia alikuwa analindwa na nani? Huyo aliyekuwa anamlinda ndio alitakiwa achukuliwe hatua. Lakini haiwezekani eti kwa sababu mtu mmoja na nyinyi mnagoma. Huo si sawa sawa. Mnakuwa mumtendei haki Mheshimiwa Rais. Na hii ni kwa wananchi wote Tanzania nzima. Mimi ningekuwa mimi, yani kwanza ningekamata mtendaji kama walivyofanya, lakini vile vile hata wale wanaoendesha mgomo wa kuzuia ningewatia ndani. Kwa sababu hii ni kwa faida yenu, sio kwa faida ya mkuu wa wilaya ama rasi ama mkurugenzi au mimi. Hii ni faida ya kwenu kwa watoto wenu. Pale inabidi wananchi wasomewe mapato na matumizi. Milioni 58 ni nyingi. Wananchi wamechanga pesa nyingi. Haiwezekani vyoo kama hivi milioni 58. Hapana. Pale pana wizi. Na wote waliohusika kwenye kuchangisha lazima muwaite watoe maelezo na TAKUKURU ifanye uchunguzi. Lakini na nyinyi wananchi wale wanaojifanya wajuaji kutaka kuhamisha miradi ya serikali, hatutafumbia macho kwenye hili. Lazima mshiriki ili kuwasaidia watoto wenu. Hebu fikiria, serikali imeleta milioni 160. Mradi huu ulipaswa huo umeshakamilika tarehe 30 mwezi Disemba. Leo tumeanza mwaka mwingine, mradi upo katika hali. Hapa kidogo na msamee mkuu wa shule ya Chief Dodo kwa sababu wamechelewa kuanza ujenzi.
Mradi huu ulipokea fedha kama miradi mingine yote ya EP4R, na kama ilivyo taratibu ya force account ambapo serikali ilianzisha utaratibu wananchi wenyewe waupokee mradi waweze kuusimamia na kuhakikisha zile fedha zinafanya kazi katika maeneo yake ya kule kwenye grassroots chini kabisa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya fedha zinapopokelewa katika eneo hili ni kuwafikishia wananchi kuupokea mradi na kuanza kusaidiana katika utekelezaji wa mradi. Kwa bahati mbaya sana, Fedha zilipofika kwa mara ya kwanza hapa milioni 160, wananchi wa kata hii waliukataa mradi, na mimi binafsi nilifika nikafanya mikutano zaidi ya mitatu kijiji cha Sangaiwe na bado wakaukataa. Sangara samani, kijiji cha Sangara na bado wakaukataa. Nikaja kijiji cha Riroda nikafanya mikutano pale kwa muda wa masaa 4 na wananchi pia waliendelea kukataa. Na baada ya hapo tukafikia hatua ya kujaribu kuomba sasa mradi huu uende sehemu zingine, kwa sababu katika shule zote 35 zilizoko katika eneo hili serikali ilifikiri na kuona ni busara kuleta mradi katika kata hii na kata zingine 4 tu. Kwa hiyo walikuwa wamepata upendeleo mkubwa sana ambao sehemu zingine walikuwa hawajaupata, lakini waligoma kuupokea.
Na tukawaambia, jamani, nyinyi mmeshasoma kwa kudra za Mwenyezi Mungu na mmesoma kwa sababu ya kazi ambayo walifanya watu waliozidi umri nyinyi, wazazi wenu na walezi wenu. Sasa leo ni wakati wenu nyinyi kutumika ili watoto wenu waweze kufaidi utu uzima wenu. Si halali kabisa kutoa maamuzi juu ya watoto wenu wakati tayari serikali imekushanyosha mkono, mkono wa pili nyinyi kuunyosha ili mikono miwili ikutane pamoja watoto wetu waweze kufaidi. Sisi tuna resist. Watoto hawa watakuja kupiga viboko makaburi yetu kama sisi tutakuwa hatupo.